Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni msanii, lazima umtumikie mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Mwananchi ndiye analipa ushuru. Mwananchi ndiye ananunua tikiti yako kama msanii. Mwananchi ndiye anakusupport. Hakuna kiongozi bila mwananchi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Yaani nawaambia Eric Omondi leo alimshambulia Diamond na wasanii wengineo. Alikuwa anasema kuhusu kama kweli wewe unaona ni msanii au wewe ni mbunge au ni mtu yoyote, ujue kila kitu unachofanya tikiti yako inanunuliwa na yule mwananchi. Yule mwananchi ambaye unamdharau, unamdhalilisha, unamwona kama hana thamani, yeye ndiye anaendesha maisha yako. Akamwambia Diamond, bwana wewe Diamond, hizo show zote unazofanya ujue hela zinazotoka ni za wale wananchi. Wao ndio wanaokushabikia, wao ndio wanaenda kwenye show yako, wao ndio wanafanya kila kitu. Sasa acha kusema wewe huna haja na mwananchi yoyote na huna mpango na mwananchi. Mwananchi ndiye amekufikisha hapo leo ulipo. Leo unapojiona hapo umekuwa Diamond, aliyokufikisha ni mwananchi ambaye alikuwa anaenda kwenye show yako, iwe ni 10,000, iwe ni 1,000, iwe ni 2,000, iwe ni 50,000, wao ndio walikuwa wanatoa hela zao, walikuwa wanakupromote wewe, umefika hapo ulipo.
Hi guys, Eric Omondi hapa. I hope mpo salama. Vitu mingi zinaendelea, vitu mingi zinafanyika na lazima, najua watu wengi wanajiuliza what's going on. Kuna upepo ama tuseme wind of change. Kuna upepo wa mabadiliko bara la Afrika. There's a wind of change, na hiyo upepo unaenda kufagia watu na vitu, inaenda kufagia systems, na mtu yoyote ambaye atajaribu kuisimamisha itamfagia. There is a storm that is brewing, a wind, a strong wind of change in Africa. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni msanii, lazima umtumikie mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Mwananchi ndiye analipa ushuru. Mwananchi ndiye ananunua tikiti yako kama msanii. Mwananchi ndiye anakusupport. Hakuna kiongozi bila mwananchi. Hakuna nchi bila mwananchi. Hakuna msanii bila mwananchi. Mungu amekupa rehema, amekupa nehema, amekupa nguvu, amekupa sauti kwa ajili ya mwananchi. Amekupa sauti ndio mtetee mwananchi. Amekupa nguvu ndio mpiganie mwananchi. Ni wakati umefika, ni muda umewadia, kunaenda kuwa na mabadiliko barani Afrika. There is a new generation that must take over. Because wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu walikuwa na system yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Walikuwa na mazoea yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Hawa watoto, hawa vijana wanapigania maisha yao, wanapigania kesho yao. Kama wewe ni msanii, Kuwa upande wa mwananchi, simama na mwananchi. Mwananchi ndiye anakufanya unakuwa msanii mkubwa, amekufollow, amenunua CD ama DVD yako, amenunua tikiti yako, kisha wewe unampa kidole cha kati, haumpiganii, haumtetei. I'm calling upon African leaders. May God bless you with a lot of wisdom and discernment. Because what is happening, na nitarudia tena, ni kama mama mjamzito, miezi nazo zimepita 9, muda nao umefika, mtoto lazima atazaliwa. Nobody can stop this wind of change because it is time. It has nothing to do with anybody or anything. Na wale wanasikia sauti yangu, naomba msichukulie utani. Wale wanatizama hili video, naomba msichukulie mchezo. Lazima tupiganie, tutetee, tusimame na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi, wananchi ndio wengi, viongozi wachache tu. Viongozi amechaguliwa kumtumikia mwananchi, na hauna nchi bila mwananchi. There's going to be a new Africa and there's nothing we can do to stop it, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hako upande wa mwananchi. Even God himself is on the side of the people. And even the Bible says, if God be for us, then who can be against us?
Wananchi wakikuamulia Diamond, hutakuwa na nafasi yoyote. Sasa cha msingi ni kujifanya uko chini, calm down, ongea na wananchi vizuri, wakuelewe, endelea na mashabiki zako, lakini sio hiyo jeuri unaonyesha. Na upande tena alikuwa anaongea na Rais Mama Samia, alikuwa anamwambia bwana Mama Samia, hebu asikilize wananchi wako. Sasa hivi Gen Z wameamua, hawana mchezo. Wakikuona wewe unacheza na wao, wao wanacheza na wewe, hawaeleweki. Hawana msingi, kwa sababu msanii wakati anatoka sasa hivi watu wanamshabikia, wanamsupport, wanamfanyia kila kitu. Akishatoka, akifika anapotaka, hataki kukujua, hataki kuongea, hataki kujali mwananchi yoyote. Hizo ndo shida tuko nazo na wasanii, lakini hivi kama ikiendelea hivi naona kama watabadilika. Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.